Pale ambapo mnaona hata mkifanya hivyo haitekelezeki, kama mwanasiasa unapaswa kuchukua jukumu gani?
Unapaswa sasa kubadilisha mkakati na kuangalia hiyo boti inaenda. Kama haiendi, unaona njia hii haitoi, utafuta njia inayotoa. Kwa sababu kuwa mwanachama wa chama cha siasa, chief, ni jambo la hiari, sio jambo la lazima.
Kama ni hivyo, Kama ni hivyo, tafadhali Habib Mchange, take a look. Unaweza ukaona kitu kama hicho.
Inawezekana. Nichagueni Mchange nikasimamia elimu. Kibaha unadhalilishwa. Nimesema juzi, hii ndio kata ya Kibaha ambayo inashika jina la wilaya ya Kibaha.
Bila shaka huyo mtu ni wewe ndugu Habib Mchange.
Ni mimi tena hapo naunguruma hapo, natafuta dola ya Chadema
Kama huyo ni wewe, tafadhali tuendelee kumsikiliza.
Maanake wilaya ya Kibaha ndo hapa. Maanake hapa ndo palipaswa kama magorofa yawepo hapa, palipaswa kama elimu hiyo hapa, lakini hapa Kibaha pamekaa kimaskini kuliko hata Mlandizi ambapo sio Kibaha.
Umeeleza kwamba kwa muda mrefu Kibaha mlikuwa mmedharaulika sana, mlikuwa mnadharaulika, mlibezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
2010 ile. Ndio. Ndio.
Wakati huo Kibaha ilikuwa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi.
Na Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Hata wakati huu sasa tunazungumza, Kibaha inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa madiwani pamoja na wabunge, lakini vile vile kitaifa kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Nchi nzima ni kijani na njano.
Dharau hii ni nani hasa aliyekuwa anawadharau watu wa Kibaha?
Kibaha wakati tunazungumza ajenda, sisi Kibaha tuliweka ajenda zetu. Moja kati ya ajenda ni kuboresha maisha ya wananchi wa Kibaha. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai kituo cha afya, yaani huduma za afya zilizoboreshwa. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai miundombinu iliyoboreshwa. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai huduma bora za elimu pale 2010, ile ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 2010. Ule mkutano alikuja Zitto Kabwe kule nani ule pale.
Mpaka sasa hivi hayo yote uliyokuwa unayapigania yametimizwa kwa asilimia 100.
Karusha drone kwa asilimia kubwa imetimia. Karusha drone, utaona vituo vya afya, utaona.
Yametimizwa kwa asilimia 100.
So tu kaangalie kwa macho, nenda karusha drone pale, utaona vituo vya afya viliimarika.
Mnadharaulika amdharauliki sasa hivi?
Sasa unajua maana ya kuomba kula pale, tukija kuomba kula tukawaambia CCM ameshindwa hiki hiki na hiki, wakaja wakafanya, maana wanatuheshimu.
Na bila shaka kwa wakati huo ulikuwa umekonda sana.
Nilikuwa hohe hahe kama una chama ambacho hamjui hata mpango, yaani pale nagombea ubunge kwenye jimbo la kata 14 na kata 8 tu madiwani, kata 4 sina, 6 sina.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Tundu Lissu pamoja na makamu mwenyekiti ndugu Heche uliwatuhumu kuhusika na vurugu ya Oktoba 29. Itakumbukwa kwamba wakati wa vurugu hizi viongozi hawa wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa kizuizini, Tundu Lissu na pamoja na John Heche. Ni nani aliyeratibu vurugu hizo ndani ya Chadema?
Kuwa maabusu hakuzuii chama kilichopanga kufanya uhalifu kutumia uchaguzi mkuu kuzuia. Kwani subiri kidogo, kwani angekuwa nje Lissu angekuwa kila sehemu? Si ni mifumo ya chama, somesha seti mipango. Angekuwa nje Heche siku hiyo, angekuwa kila sehemu, angekuwa Magomeni, angekuwa Tandale, angekuwa Kimara walipochoma masheli, angekuwa kote. Hapana, hata angekuwa nje angesema mimi nilikuwa nyumbani kwangu. So sasa mimi niko nyumbani, nimekaa nyumbani.
Hawa watu waliwezaje? Kwa sababu ukisema Lissu amekuwa ndani kwa muda mrefu, miezi kadhaa kabla hata mchakato kwa maana ya kampeni kuanza.
Ndio. Nimekuuliza swali dogo tu.
Heche naye vile vile alikuwa hivyo.
Nimekuuliza swali dogo tu.
Niruhusu nimalize tafadhali. Hoja yangu ya msingi ni kwamba hawa watu waliwezaje kuratibu vurugu hizi za Oktoba 29 angali wako ndani?
Waliweza kuratibu vurugu za Oktoba 29 kupitia mifumo yao walioiweka.
Ambayo wangeitumia vile vile wangekuwa nje. Ni Mtanzania gani tofauti na Heche na Lissu waliosema kwamba uchaguzi mwaka huu hautafanyika? Nitajie wawili ukiondoa watu wawili.
Kama una uhakika ya kwamba hawa watu walifanya hivyo, Heche yuko uraiani, kwa nini jeshi la polisi halijamkamata?
Mimi sasa sio jeshi la polisi. Mimi sio jeshi la polisi.
Manake wewe umejuaje kama jeshi, wewe umejuaje kwamba hao walihusika na
Una clip hapo ucheze au nikupe ucheze? Au mimi nicheze clip ya Lissu wakisema?
jeshi la polisi yupo.
Bro, nitoe simu nicheze clip wakisema au nayo tucheze?
Umemtaja Heche. Swali langu la msingi ni kwamba kama huyu mtu alihusika na vurugu hizi ambayo imesababisha athari kubwa katika taifa letu, Watanzania wamepoteza maisha yao, watu wameharibikiwa mali zao.
Kubwa sana. Ndio.
Kama una uthibitisho huo ya kwamba huyu mtu Heche alihusika na vurugu hivyo, manake sasa wewe umeenda extra mile hata kuliko mamlaka ambao wana mamlaka hayo wangeweza kumshika.
Kuchochea. Ndio. Ndio.
Kwa nini hajashikiliwa ikiwa manake wewe sasa wewe una jicho kuliko vyombo vyetu vya usalama tulivyo navyo.
Sijui, mimi sio chombo. Mimi nimepiga filimbi. Mimi nimepiga filimbi. Mimi napiga filimbi. Narudia kupiga filimbi.
Wewe una jicho sasa la kiusalama kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tulivyo navyo hapa nyumbani,
Narudia na kuongezea hapo. So tu na jicho. Hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu ambaye hajui kwamba vurugu za tarehe 29 zimechochewa na Chadema. Hayupo.
kupitia kwa Tundu Lissu na Heche.
Kwa sababu hayupo Mtanzania yoyote aliyesema nje ya Lissu na Heche aliyesema uchaguzi wa tarehe 29 hautafanyika. Nani mwingine kasema? Kwa nini sasa usione kama wanahusika?
Hivyo jeshi la polisi wanafanya makosa kumwachilia uraiani.
Lissu tayari si yuko mahabusu.
Tunaongelea huyu aliyoko, manake Lissu aliingia tangu hata kabla ya uchaguzi.
Mimi sijui, sitaki kuingilia. Mimi sitaki kuingilia, lakini mimi ukiniambia kama kuna kosa tunalifanya kama taifa ni kulea wanasiasa wanaoamini kwenye vurugu kuliko demokrasia.
Sasa tumwamini nani sasa? Wewe Habibu Mchange ambaye unaona hilo, na jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vingine vya usalama ambao
Kati ya nani na nani? Mimi siwaingilii. Mimi natoa maoni yangu.
wameona na wanamuona huyo mtu.
Siwaingilii, natoa maoni yangu.
Viongozi wa dini wametoa kauli na tumeona viongozi wetu mbalimbali wa dini wametoa kauli kuhusiana na kile
Ndio. Mfano kiongozi gani?
kilichotokea. Tumeona kanisa Katoliki TEC kupitia kwa katibu wao walitoa tamko na wameeleza. Tumeona vile vile mashehe nao wakizungumza. Manake hata hawa viongozi wa dini, Habibu Mchange, hauna imani nao.
Wamesemaje viongozi wa dini? Mimi nilichosikia viongozi wa dini, mmoja wamekemea kilichotokea
Na wamesema hakipaswi kutokea tena katika taifa letu.
kutokea. Mimi pia nakemea kilichotokea. Na ziada nimewasikia viongozi wa dini, kwa mfano mimi Muislamu, viongozi wangu wenzangu Waislamu wenzangu wakachochea vitu sio vizuri dhidi ya Wakristo. Siungi mkono.
Hao Waislamu wenzako ambao unasema ya kwamba wamechochea fujo na wamechukuliwa hatua gani?
Kama unasema sijui tuchinje tufanye hivi, siungi mkono. Taratibu basi. Twende taratibu.
Tutulie hapo, wamechukuliwa hatua gani?
Twende taratibu. Sasa hatua ni hatua zingine mimi sielewi. Yaani hazinihusu.
Na hapo
Kuchukuliwa hatua Katoliki, Waislamu, subiri unataka usikilize. Wakatoliki na Waislamu wamechukuliwa hatua gani, mimi havinihusu. Mimi kama raia Mtanzania nakwambia kanisa Katoliki limekosea kwenye tamko lake na nitakuonyesha wamekoseaje. Wale Waislamu waliowajibu wamekosea.
Kwa kina Heche uliwataka jeshi la polisi kuwachukulia hatua kwenye hawa.
Uendelee. Jeshi la polisi utafundisha polisi mzee kufanya kazi yao.
Sasa pale ulikuwa unawafundisha kufanya kazi zao, ulipowataka jeshi la polisi.
Nimekwambia mwanzo kabisa mjadala wetu hapa. Wakina nani sasa? Bro, kukosea kwa kugombana Waislamu na Wakristo hakufanani na kukosea kwa watu waliotaka nchi ipinduliwe. Vitu tofauti. Mimi nasema wale wachukue hatua kwa sababu tarehe 29 walitaka kufanikisha mapinduzi kwa sababu walishindwa kushiriki uchaguzi. Wakataka kutumia vijana ambao hawana hatia kupindua nchi. Hawa huku, huyu kamkemea huyu, huyu kamkemea, hao ni wao wanaweza wakakutana hata kwenye baraza la kahawa wakazungumza wakamaliza. Kiongozi wa Katoliki anasema maandamano, kwa sababu kajenga hoja yake kusema watu wamekufa kwenye maandamano ya amani. Hakukuwa na maandamano ya amani, wameanzia pale kukosea. Alafu yule mwingine kaja Padri Kitima, sijui alisemaga yule Gwajima kule Kawe atumia lugha fulani hivi akati anamsema kiongozi mwingine, sitaki kuisema. Sijui kala nini. Bro, huwezi ukatoa hisia zako kwa mwamvuli wa dini. Mwiko.
Kitima Kitime.
Kitima, Padri Dr.
Padri Kitima kwangu mimi namnyang'anya haki yake.
Charles Kitima.
Kitima ni mshauri mwandamizi wa Chadema. Nitatoa ushuhuda.
Hapana.
Usikilize mzalendo wa TEC ambaye ana cheo kofia ya
Ni katibu wa TEC Na umma unamtambua kama katibu wa TEC.
na naongezea umma sasa. Nataka iwekwe vizuri kabisa.
Usipotoshe umma.
Mimi Abibu Mchange ninasema pamoja na Kitima kuwa katibu wa TEC, Kitima ni mshauri wa Chadema.
Usipotoshe umma.
Kwa nini? Nenda kasikiliza speech ya Lissu akigombea wenyekiti wa Chadema. Lissu anasema tumeitwa na Padri Kitima zaidi ya mara tatu. Na kama hujui, Kitima aliwaita Mbowe na Lissu na viongozi wengine wa kanisa Katoliki Msimbazi Center pale. Anawaambia mwenyekiti, wewe usigombee, wewe Lissu usigombee wenyekiti, utakiharibu hiki chama. Hiki chama sisi tuna maslahi nacho. Wana maslahi nayo gani?
Hiyo alikwambia wewe.
Records zipo. Records zipo. Usifikiri wao wote viongozi wote wa dini wanaokaa na Kitima wanakubaliana na Kitima. Lissu amesema hadharani kwamba waliitwa kupatanishwa na Padri Kitima akawa mwenyekiti. Kitima ni atajia andiko gani linamtuma akawapatanisha Chadema? Juzi ACT wamegombana hapa, mbona hajawaita kuwapatanisha? Kuna kelele zinaendelea huko sijui UMD, mbona hajawaita? Maslahi gani ya Chadema ambayo Kitima anayo?
Ukisema hivyo, tarehe 15 Septemba mwaka 2024 tuliona vile vile Padri Kitima daktari akiwakutanisha Tundu Lissu Mnyika pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na sasa ni makamu wa rais wa Tanzania Dr.
Kulikuwa na tukio gani? Sema tukio. Sema tukio. Sema tukio.
Emmanuel Nchimbi.
Ilikuwa kikao cha ndani, tukio la wazi.
Tukio la wazi la hadharani kwenye
Kitima kawaita Chadema kwenye kikao cha ndani. 3 days. 3 days wanatoka kwenye kikao wanazungumza nani awe mwenyekiti. So tukio la kwenda kwenye ekaristi bro, ambapo mimi na wewe tunaweza tukaalikwa hapo kesho tukaitwa na tefu tukakutana hata kama tuzungumzi vizuri. Kitima mimi namwambia ni mshauri wa Chadema kwa sababu aliwaita Chadema wapange uongozi. Kwa nini hajawahi kuwaita kafu?
Chadema wamethibitisha kwamba ni mshauri wao, ni kwamba wao ni yeye ni mshauri wao.
Kwa nini? Si Lissu kasema? Wewe uone kama mshauri wao? Uone kwamba lugha anayoongea Kitima ndio anaongea Heche? Kama maneno haya mimi naongea ni uongo, wewe ni bingwa wa midahalo. Weka ngoma hapa, ita Heche akae pale. Mimi nikae hapa.
Heche na wewe.
Aje hapa.
Yule ni makamu mwenyekiti.
Bro, Heche sio makamu mwenyekiti. Heche mimi kwangu ilibidi nikatwe. Ndio awe mwenyekiti wa Bavicha.
Nikatwe vipi?
Ningolewe. Wewe unamuona makamu mwenyekiti, mimi namuona mtu ambaye mimi nafanya harakati Chadema, yeye diwani Tarime bro. Sisi tunapanga CCM tukawapigeje kuhusu nishati, tukawapigeje kuhusu maji. Yeye ni diwani, anazungumzia kakata kamoja. Kwa hiyo hana hiyo hadhi yani makamu mwenyekiti huko. Kwangu mimi ni njuka kwenye hizi siasa.
Yule makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani.
Aje hapa. Mimi ni mwenyekiti wa kituo cha wanahabari wa Tezo la Rasilimali na Taarifa taifa nzima wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Aje. Hata yeye ni kada wa chama cha Chadema. Lakini mimi nakwambia Heche mshauri wake namba moja ni Padri Kitima.
Na kuna ubaya wowote yeye kuwa mshauri wake?
Sasa anatakiwa declare. Yaani akisema mimi Padri Charles Kitima nina declare kwamba ni mshauri wa Chadema, alafu anaanza kusema. Lakini akija tu pale na kavaa na nini ile anaongea, anatumia vibaya madaraka yake kwa Wakatoliki.
Tumeona viongozi wale wengine wengi walikuwa wakiambatana vile vile katika kampeni za Chama cha Mapinduzi. Wale nao tuwahitaje viongozi wale wa dini.
Sasa wanakwenda kwenye kampeni. Sio za Chama cha Mapinduzi tu. Vyama vyote vilikuwa na viongozi wa dini. Kwa sababu siasa usichanganye. Kwenda kwenye mkutano wa dini kufanya sala, karibu kiongozi wa Waislamu tuombee, na kwenda kwenye kikao cha ndani kuambia sisi tuna interest na hiki chama. Wewe ukigombea vitu vitofauti. Chadema wakati wanagombea urais 2020 walikuwa wanazunguka na kina Mama Kula. Kuna mtu amelalamika. Walikuwa wanazunguka na viongozi wengine wa dini. Kuna mtu analalamika. Mwaka 2015 walikuwa wanazunguka na kina Katimba, wanamwombea dua Lowassa kwenye mkutano, kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, adhala hii watu hawa wasimamie wawe chini yako. Hiyo sio dhambi.
Unaamini ya kwamba viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kuleta amani katika taifa na kuleta amani katika vyama vya siasa hapa nchini?
Sana wakisimama kwenye dini wakafanya kazi waliotumwa kwenye dini, kazi ya Mwenyezi Mungu, Wana nafasi kubwa sana.
Lakini wana nafasi kubwa. Viongozi wa dini wanaweza wakamwombea kura mgombea wa chama chochote.
Imetokea huko kina Kilaini wamefanya na kina wengine wamefanya kueleza interest zao, lakini wengi, subiri kidogo,
Kwa hiyo wale nao tuseme kwamba ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
subiri kidogo, kiongozi wa dini ametoka hadharani amesema mimi binafsi namombea kula Odemba chief awe CEO wa Star TV. Ametoka hadharani. Tofauti na kiongozi taratibu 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 kidogo, taratibu sasa.
Tuongee kwenye siasa, usiweke hii. Twende tu kwenye siasa.
Tofauti na kiongozi ambaye amejifungia chumbani